Hebu subiri kwanza. Umetoka wapi?
Kutembea.
Kuna jibu unavyotaka kutembea. Hivi Manka, mbona una shida sana hapa mtaani? Mbona unataka unasababisha matatizo wewe? Mbona unataka mtu hadi aongeeje yani? Kwa kukupa uhuru kwangu ndo kosa. Eh?
Mimi hata sikuelewi. Nimetoka huko na nataka niingie zangu ndani, nafungua geti niingie ndani, nashangaa unanizuia usiingie ndani. Yaani kwa kosa gani?
Hebu niambie ukweli, umetoka wapi na kuonana na nani?
Kuonana na nani? Mimi nimetoka kutembea.
Umetoka kutembea. Na ule boya aliyokukuta umesimama naye yule ni nani?
Boya.
Yule aliyokukuta umesimama naye ukutani.
Boya gani?
Ah, unajisahaulisha dakika sifuri, unajisahaulisha.
Kumbe umetuona.
Yaani wewe Manka yaani wewe unataka upewe nini ase? Sule mkali asi anakuzingatia vizuri tu. Mara ngapi umeumwa hapa amekuja kupeleka hospitali mwenyewe sina kitu kaka support. Mbona kuwa kama so hip hop wewe Manka eh.
Sema nikwambie kitu blaza. Na kwamba tuheshimiane sawa? Tusichaguliane maisha.
Ah.
Umenielewa kakangu?
Unaona mimi nakuchagulia. Nakuchagulia. Mimi kukwambia ukweli nakuchagulia.
Unanipagawisha.
Manka unapoteza hisia sasa hivi. Unanisahau. Kukupa uhuru kidogo, yani unayoshajiona sasa hivi ni matatu. Nitakununulia kufuli. Nitakununulia cheni nikufungie ndani. Mimi ni kichaa kuliko unavyofikiria, au usinichukulie hivyo. Kukupa uhuru sio sababu. Sepa bana. Sepa basi.
Manka, sasa hivi sikuelewi yani. Sijui una matatizo gani au kuna changamoto ipi au kuna kipi nimekufanyia mpaka ukawa upo katika hali hiyo. Kuna changamoto yote?
Hapo umeniitia maswali au kuna kitu unataka uniambie?
Oh, unajua sijakuzoea hivyo. Sisi ni binadamu. Unapofika sehemu sio moja kwa moja ukaongea tu kile ulichomuitia mtu. Kuna salamu na mazungumzo mengine. Alafu kile kilichomuita kinafuata. Lakini sasa umekuja ni tofauti na siku zote. Ndio maana nakuuliza, uko sawa?
Niko sawa.
Okay, poa. Unajua Manka, nashindwa kukuelewa kabisa. Sasa hivi umebadilika sana.
Niko na rangi gani?
Kuna vitu ambavyo haviko sawa, vimebadilika tofauti na zamani. Naona mahusiano yetu yana hitilafu. Sasa sielewi hitilafu hiyo imetokana na nini.
Sikiliza nikwambie. Kazi yako ya kahawa haiwezi kanifanya mimi nivae vizuri, niwe na muonekano mzuri kama wanawake wengine. Si unanielewa? Wewe una uwezo kununulia mimi gari
Ina maana kama ingekuwa kati ya ndoto zetu ningelitimiza. Lakini ndoto zetu hazikuwa hizo.
kwa kahawa? Eh?
Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa riziki. Sawa. Sidhani kama umefikia sasa unataka kuamua kukatisha ndoto zetu zile tulizopanga. Jua tumetumia muda mwingi sana katika mahusiano yetu. Lakini panapoelekea naona tunakatisha zile ndoto. Ila sasa nataka nijue sababu ni nini. Kumbuka nakuhitaji.
Sikiliza nikwambie. Hakuna sababu, hakuna chochote. Sikutaki, sikupendi kwa herufi kubwa.
Ina maana Maka leo hii ndo unihitaji na unipendi kabisa, sio?
Siku zote, sio leo.
Kwa nilipoteza muda wangu tu.
Of course.
Kumbuka mimi nakuhitaji sana. Na kama nimewekeza kwako, siwezi kukata tamaa kirahisi kama unavyotaka wewe. Si unanielewa?
Siwezi kukuelewa.
Nimekuita lengo na madhumuni kujua tatizo. Sawa. Kama umeniambia haunihitaji, inawezekana kuna kitu umekutana nacho kipindi unakuja. Kwa ni mtu ambaye labda imekutoa akili yako kidogo, yani kimawazo, mpaka ukafikia kuniambia hivyo. Naamini kwamba unanipenda sana.
Unajidanganya. Sikupendi, sikutaki. Kwanza hapa kwenyewe ninavyokaa kwako naona tu kunanuka kahawa, kashata, yani sielewi. Kungekuwa kunanuka labda kuku ningekaa.
Lakini kumbuka nimepoteza muda mwingi sana kwako.
Haijalishi.
Kwa hiyo ndio umeamua kunikataa kabisa.
Sikiliza nikwambie. Sawa. Ngoma huvuma, mwisho wake upasuka. Sasa tuseme basi.
Maka. Yeah.
Niache.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize sana. Jua nakupenda sana.
Achia mkono.
Maka, nakuhitaji.
Sikiliza nikwambie. Fanya maisha yako. Sawa? Sikutaki.
Sasa hivi umebadilika, yani sasa hivi mambo sijui yanaendaje. Unajua unanisikitisha sana, unanishangaza.
Kwa nini?
Afu umebadilika ghafla, hatujawahi kukubaliana kama hivyo. Yaani mimi ndo natakiwa nikuulize kwa nini? Kwa sababu Yaani sister yangu sasa hivi umemwachia tu kule, kwanza anatembea na washamba washamba, afu mimi nikikuangalia sikuelewi, yaani wewe mwenyewe yaani huonekani hata ile mizunguko ya pale mtaani hamna sasa hivi. Nini shida kwanza?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Kuna muda mwingine nashindwa, yani nashindwa kabisa kupata jibu lilikuwa sahihi. Mara amebadilika, amebadilika, amebadilika. Nikipiga simu apokee, SMS yajibu. Nashindwa kuelewa sababu ni nini.
Sasa wewe natakiwa ujue chanzo. Yaani wewe mtu unamwacha, wewe ni demu wako, alafu unamwacha hadi alafu mtu mwenyewe bora hata angekuwa hata na mtu wa aina yako, umeona? Kuna mtoto mmoja hapa mtaani anamuita nani huyu? Wanamuita Dunga, umeona? Alafu anakamatwa na Dunga wakati michezo yake inajulikana, ana michezo michafu. Si masela, si tunajuana. Umeona? Michezo yetu ipo vipi? Alafu wewe mwenyewe unaruhusu hilo jambo. Kwa hiyo mimi nataka mimi nikufikirieje?
Yaani sio mnashindwa kunielewa. Umeona? Kama kupambana nilipambana sana. Tena nilipambana kwa kutosha. Nilianza mwanzo mpaka mwisho. Lengo na madhumuni dada yako mimi niwe ni mke wangu. Umeona? Lakini hapa kati naona simuelewi. Amebadilika ghafla. Sasa leo ndio huyo Dunga amemchanganya au nini?
Wako ume give up, si ndio? Umekata tamaa. Eh? Ocha kuona nani anakata tamaa na penzi lako. Wewe ulipenda kweli wewe?
Hivi mwamu, kama ningekuwa sijapenda hivi, ningefikia mimi kutoa hela zangu kwa ajili yake?
Hebu acha mambo ya ajabu, sikiliza sasa nikupange. Umeona wewe Dunga wewe? Mimi nakusetia afu manzi anarudi kwako, afu mimi Dunga najua namfanya mimi. Wewe si unaleta ushamba, wewe si unazingua. Mimi nitamuonesha mimi yule sister yangu hawezi kutembea na mshamba kama yule. Umenielewa sijui?
Utakuwa umenisaidia sana.
Ya, nimekuja huku maskani huku Ndichi huku bondeni Mapila huku. Ya unaweza kanikuta kama dakika ngapi hivi labda. Ha, mwanangu mimi najua waga unauweka sana. Basi baridi. Ngoja kuna mshamba mmoja hapa.
Nakutafuta sana mwanangu.
Ndio ushanipata, unanitafuta bado.
Sikia. Nimekutafuta sana mwanangu.
Mwanangu wewe una mambo ya ajabu. Ndio ushanipata sasa. Unanitafutaje? Bado unaendelea kunitafuta?
Sio kama naendelea kutafuta. Unajua kuna kitu kinaendelea ambacho sikielewi. Sawa. Nimekuja tu nikueleweshe kwa ustaarabu. Sawa. Kuna vitu unavifanya na Manka. Naomba uachane na Manka. Kwa hiyo mimi nachekesha, sio?
Babu mimi nikajua umekuja na mada ya maana, ishi ya msingi, unakuja kuniambia kuhusu Manka. Asolo tumbo wako babu, nani anafagilia? Ha?
Unajua nini? Nyinyi vijana wa hapa mtaani hizi zinawasumbua sana. Sawa. Kumbuka nimetoa gharama nyingi sana kumsomesha yule msichana, sawa? Lakini wewe unakuja kuniharibia plani zangu.
Hivyo unajua kuna usemi walisemaga wahenga kitambo kwamba wajinga ndo wali wao. Wewe ni mpuzi mmoja katika wali wao, kwa sababu haiwezekani wewe unagharamia kumsomesha binti wakati unajua wewe sio mzazi wake. Pambana, pambania kombe kwa sababu umetoa gharama zako na usije ukafa kizembe. Pambania mtoto. Kama umeshindwa umeshindwa wewe, ka vipi kampange mankako? Kwani nishaukataza? Nishakukuta nikakuzuia? Fanya unachoweza kaka. Siku nyingine ukija kuletea pigo za kishamba kama hizi nitakuja nikuharibu sura unajua.
Kumbuka nitakuja kufanya kitu ambacho familia yako, ndugu zako, hata hawa raia.
Wewe mchumba tulia bwana. Tena utulie.
Sikia.
Tena utulie kabisa, usije kwenye mbovu hapa. Unasikia? Babu nimekaa hapa nimetulia, nimechili kabisa, sina matatizo na mtu, yani sijataka vurugu na mtu yoyote. Kwa hiyo kuja kuniletea mpwa zako hapa nitakuja nikuharibie siku unajua. Umesikia? Nimekaa hapa nimekushauri tu fresh mwanangu, kama mwanangu nini, pambania kombe mtoto yule pale. Kwani mimi nishaye kukuzuia? Ushaye kuniona mimi nimekuja kuchimba biti usimfuatilie?
Kistaarabu. Sawa. Sio kwamba nashindwa kufanya vurugu na wewe kwa hizo bangi unazovuta. Sawa. Nimekuja kwa ustaarabu tuelewane. Sawa. Naomba tuheshimiane kwenye kuongelesha. Nimekuja nikueleweshe tu.
Au sio? Mbona tuambovu au sio?
Sio natoa mbovu. Sawa. Kila mtu haendelea alichokuwa nacho. Sawa.
Wa babu we, chafua basi.
Sikia. Nimekuja kukupa angalizo. Naomba uwe makini. Kitu utakuja kufanya wewe utakuja kujutia.
Babu, ni kweli umekuja kistaarabu, ila unaimba tarabu, potea. Afu usije kuniletea pigo za kishamba kama hizo mwanangu. Mimi nitakuja nikuchafue. Mimi sio level yako unajua, mimi sio type yako mbavu wewe mpuzi mmoja. Unakuja ulia hapa manka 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 manka. Ah, kuna mijitu mingine sijui ikoje mwanangu. Nimekaa kishamba shamba tu limekuja natoka zake huko badala ifanye issue za muhimu, linakuja eti manka manka manka. Fanya kazi mpuzi wewe. Eti manka manka. Tafuta hela.
Mimi kudeka deka unajikoolesha hapa, unataka useme una shida na hela. Unajua hapa nimekaa nafikiria nini?
Mm.
Naanza baada ya ndoa yetu honeymoon. Nataka tukale wapi kule?
Mm.
Alikwenda kula mama kule, alikwenda kukata keki.
Wapi?
Wapi huku bana? Yeah, Switzerland.
Mm.
Yeah.
Kweli
Yeah, kabisa. Au uamini?
tunaenda na gari na ndege na treni.
Kule Switzerland tunaenda na train.
Mm.
Wapi Switzerland gani? Tuenda na train, ndege hiyo pipa. Hivi una
Ko ndege ukipanda ile fast and ushafika.
yani ile tu ni chwa. Shafika.
Ushatua. Aish. Ah, ah.
Alafu hivi unajua kwamba sisi maisha yetu sio haya.
Mm.
Mimi na familia yangu sisi maisha yetu kuna hela sana. Kwa hiyo hata hapa tu kwenye hii nyumba kuishi hivi.
Mm.
Yaani hapa nimepewa adhabu.
Kweli.
Ya, kwa sababu nilikataa kutumia hela za dingi, ndio maana nimepewa adhabu nikae huku nijifunze. Eh. Kwa hiyo
Ko kuwekwa kwenye nyumba tu adhabu yani.
hii ni adhabu. Yaani ni adhabu, yani nimefungiwa huku nikae huku.
Ndio. Konye kumbe mna hela eh?
Hela chafu mama. Yaani ukisikia hela, yaani kwetu kuna hela.
Ah.
Wewe ngoja tuje uone. Ngoja si adhabu yangu inaisha, ikiisha tunafunga ndoa, wewe utakuwa uvae hizi nguo. Unaenda nguo unaenda kuchagua wapi hapo?
Ndio hivi vijola vijola.
Nguo zenu mnaenda kuchagua wapi hapo hizo za mtumba wapi hapo? Wapi hapo?
Karume.
Karume tunajua.
Mm.
Sometimes nasahau hata mitaa yenyewe tunajua.
Mm.
Si watu wa mbele mbele.
Ndio.
Kijola kama hivyo hauvai kijola tena, unavaeje kijola?
Suruali, skini nini.
Yaani hivyo mapigo kama yote, jinsi jinsi zile kama unavyoona wanavaa wasanii wakubwa wakubwa wale unaowakubali. Si unajua mwenyewe msanii, si unaelewa?
Mm. Ko bibi kwamba utanipangia ni nyumba nzuri.
Yaani sio kukupangia yani.
Mm.
Yaani wewe nakujengea afu umeacha kutumia mafuta yako ya.
Ah, mimi sio kutumia, si unajua.
Sasa usipotumia unaona hii michunusi inayotokea.
Si unanunulia ile nani ile epidemi.
Ya, ile ipo lakini sasa na sasa hivi usijinanilie bana. Mimi sipendi unataka ung'ae ng'ae, si unajua? Maana nakumbuka nani, kumbuka kitu kimoja yule kakaako yule.
Mm.
Ah, yule kakaako yule mambo ya ajabu. Yule kakaako yule ukikutana naye unaweza kusema tairi linatembea.
Mm-mm.
Mweusi.
Ushaanza mambo yako.
Ah, manka naye kwa kukasirika vitu vidogo.
Ndio nakwambia, yani bora uniseme mimi kuliko kakaangu.
Sasa kakaako sio mweusi.
Ndio nakwambia.
Sio mweusi.
Au niondoke?
Ah, umeanza sasa naye.
Nitaondoka. So nimeanza, nitaondoka.
Kwa ajili ya kakaako.
Usinikele basi nakuomba.
Alafu ukumbuke kakako tutamwacha, sisi tunaenda kuishi zetu mbele. Kwa hiyo utataka kuniambia na kakako aje naye.
Kakaangu naye anaenda.
Wanavyoniletea unoko yule.
Ha?
Ah, we.
Sema umpendi tu.
Na yeye mwenyewe anipendi na mpendaji.
Amna bwana.
Anamshabikia yule mshikaji fulani yule muzakawa yule.
Hey, yani tena ukitaka kunichefua.
Ah, tuachane naye bana, tuachane naye. Unaona, sio ameshaanza matatizo yako.
Haya. Ndio nakwambia hivyo.
Mimi najua umuelewi ndo maana.
Nakupenda bibi wangu na uchebe mzuri. Lasi nzuri.
Yeah. Si unajua sisi kwetu maensa nini fresh.
Wewe naye muongo wewe.
Sasa uongo gani? Wewe unanionaje?
Konye kwenu mpo wangapi?
Ni kwetu. Kwetu tuko mimi na kakaangu.
Ah, ila wewe mzuri.
Mimi handsome boy, wewe unaonaje?
Kweli. Poa basi, mimi nataka ununulie simu kubwa.
Simu kubwa. Jioni tu naipata.
Jioni.
Yeah, leo.
Ah! Kweli? Jamani.
Au hutaki kuamini?
Siamini mpaka nione.
Ngoja nimpigie mtu hapa ili uamini.
Kizito. Vipi ninja wangu? Mbeza so shibe hii mjomba wangu.
Au sio? Kitu chenyewe hicho mjomba. Unakisikiaje hapo?
Kama vitu nilivyokuwaga nauzaga mimi ila nikastaafu.
Au sio? Sasa mbona kama unatoa puya vile?
Yaani hivi nimeviuza sana tejo hivi hivi. Tejo nimeuza sana.
Baba mwana ulikuwa unatoa puya tu. Nige ndugu yangu.
Sio njaa hiyo, kula basi kama unaona shibe.
Hii starehe gharama, starehe imegharamiwa, starehe yako hii, si ungenunua?
Sema inapenya.
Yenyewe hiyo.
Wasikia taarifa. Nimekuja na kitu kimoja.
Kiko wapi? Tukitoe.
Acha komedi basi, mimi sijaja kuchekesha hapa ujue. Mimi sichekeshi ujue. Poa. Nimekuja kukuelekeza, nimekuja kukunyoosha unyoke kama rula. Ukae kwenye mstari. Kwa sababu sasa hivi unaenda resi sana, alafu sehemu unayoenda resi hauangalii umekanyaga maji gani.
Sasa mwanangu wewe, mamangu mzazi kashindwa kuninyosha. Babangu mzazi kashindwa kuninyosha. Hadi hao nyinyi mnaohofia wameshindwa kuninyosha. Unawezaje kuninyosha mimi kama rula?
Ukisikiaga ulimwengu, mimi ndo ulimwengu mwenyewe. Ili ni jeshi la Mwingiki litakunyoosha. Wewe si unajiona shindikana, shindikana kwa wengine. Mimi nimekwambia achana na sister yangu Manka. Nitakuja nikumwage shembe. Utokaa uamini ninavyokuambia. Oh.
Sister yako Manka. Unajua hizi lawama za Manka zimekuwa nyingi sana. Sana. Alafu mimi yule Manka simfagilii. Yule ni chula tu, tumbo kama utumbo mwingine. Ananiforce kuwa naye. Mimi sina shida naye, sema yeye anajileta, ila ukiweza kumdhibiti Manka, mimi kwangu shiega.
Oh, sitaki kuniambia sister yangu eti anafanana na hao viruka mkojo wengine. Sio nakwambia. Mimi nishakwambia, fuata mambo yako, achana na sister yangu. Tutakuja tuumizane, tuonane wabaya. Masela kwa masela tunajuana. Umeona? Umeingia hii ni vita, hii vita nyingine. Mimi nakuelekeza, unaleta mambo ya ajabu sijui nini.
Babu
Oa, mjomba wangu.
wa yule chula tu kama chula wengine.
Oh, acha mambo ya ajabu basi wewe.
Oa, tulia babu.
Uona semaje?
Tuliza huko. Mdogo, umekuja kwangu mtoto mdogo.
Wasikiliza wewe.
Tulia wewe. Wewe ukanituliza kama hivyo huko mtaani kwangu. Tulia. Wewe. Tulia.
Sikia sasa mjomba, tulia basi, sikiliza sasa nikwambie.
Oa. Oa. Hauniwezi kwa vyovyote hata mje 100. Hii ni serikali ya mtu mmoja lingine.
Sikiliza sasa tu. Tula basi na acha hizo mapigo.
Babu, oya. Oya, usiniletee pigo za kishamba babu.
Tulia basi, unaelekezwa.
Oya, hey.
Baba, vita ulioanzisha, vita ngumu.
Oya.
Hili ni jeshi la Mwingiki, hili ni jeshi la Kiyahudi baba yako. Hii vita nyingine, kaa mbali na hii vita. Mtakuja nikumwage shembe, nikumwage pupu. Watu wanione hapa mtaani.
Babu.
Wanione mtaani hapa Mjuba na mambo ya kiwaki, nishakwambia.
Babu. Yaani hapa. Huu ni moto mwingine hata mje 100 hamniwezi.
Nyie wachumba tu.
Baba sikiliza, sikiliza, uniambie kitu wote. Hii ni fire of extinguisher, najiwasha na kujizima.
Au sio?
Umeukanyaga moto, unaogelea bahari ya moto hii baba, umeyakoroga. Umeyakoroga. Mjuba sichekeshaji. Ora, ora, mjomba ora.
Oa. We mchumba tu. We Zuchu tu.
Nishakwambia fata mambo yako.
Mimi nakwambia we mchumba tu na unifanye chochote. Kipindi unakuja hapa mimi nilijua tairi, kumbe mtu mweusi, mambo meusi, mfupi, ueleweki. Afu hizi tabia za kuja kuniletea nanili hapa, nitakuja niwaumize watoto wa watu, ujue mameno watakuja walilie. Wakuja kunitolea kuniharibia mudi hapa sasa hizi. Mimi nitakuja niwe mtoto wa mtu hapa nikafungwe bure, mtanitafutia kesi mnajua.
Ndio bwana Dunga.
Kama kawaida bro, kutokana na kwamba simu yako nimeiona toka juzi ile unanicheki. Na mimi kutokana na ubizi wangu bro, si unajua tena. Nikaona sio mbaya kwa vile leo nipo nikucheki ili tuje tuzungumze.
Sawa. Mimi kwanza nimefurahi baada ya kusikia simu yako, nikajua umejua kwa nini nakutafuta. Dunga, mimi sijaja hapa kwa ajili ya mambo marefu sana, lakini ukumbuke unachokifanya hakipendezi na hakipendezi hata kwa Mungu. Dunga, wewe unatambua kabisa kuwa una hali gani, lakini Dunga, leo umekuwa wewe unarukaruka, unaendelea kusambaza ugonjwa kwa watu. Hivi unafikiri unachokifanya kinampendeza hata Mungu kweli?
Sasa brother, mimi kosa langu liko wapi? Sababu hata wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi hiki kitu sijapenda kuwa nacho, sikuzaliwa nacho. Unaona? Kwa hiyo nimekipata tu kama nilivyokipata. Kwa hiyo ni mimi naona kama kawaida tu, sababu mwenyewe nimeletewa na mimi acha niwasambazie.
Maisha yako hivyo Dunga. Yaani haina maana ukipata ajali na wewe usababisha ajali kwa watu wengine. Sawa? Alafu siku zote maisha ya ujana ukidhani ni ujanja, wakati mwingine mambo yako yataharibika. Sasa unachokifanya naomba ukiache, kwa sababu wewe unakwenda kuangamiza taifa. Fikiria tukapata watu wenye mawazo kama wewe labda zaidi ya 200, alafu wakawa wanagawa ugonjwa kwa staili unayoitumia wewe. Wanasambaza ugonjwa kwa staili unayoitumia wewe. Taifa litakuwepo kweli? Si mwisho wa siku tutakuwa tuna taifa la watu goigoi wenye maradhi wote.
Sasa kakaangu, unazungumzia taifa. Taifa. Taifa mbona mwenyewe washanitenga kitambo. Mimi nimeletewa. Mimi sijaenda kuchukua serikalini, nimeletewa na mtu tena ambaye nilikuwa nikimhudumia na kumjali, nikimpa kila kitu, na kaniletea ugonjwa kama huu. Sio zani mimi nimependa. Mimi mwenyewe sijapenda, kwa sometimes mimi mwenyewe binadamu, mimi roho inauma. Naumia bro. Kwa mimi mwenyewe naona tu bora tusambaze tu tufe wengi. Manake atakayemsambazia akisambaza akisambaza tunakufa wengi, manake tunakuwa ni wengi ambao tunashirikiana kwenye maumivu. Yaani maumivu nayapitia na wengine watayapitia pia vile vile.
Dunga, huo ni upuuzi. Tena huo upuuzi mimi sitaki kuusikia. Yaani unataka kuniambia kila mtenda maovu inatakiwa alipe maovu au alipe maovu?
Sasa brother, ukifikiria mimi nilikuwa nakosa gani?
Hiyo ni ajali yako wewe. Haina maana kwamba na wewe wasababishie watu wengine. Wewe unakwama wapi? Lakini ni Dunga, hizo ni akili za bangi.
Mbona mimi alinisababishia?
Mimi nakwambia hizo bangi zinakupeleka kubaya. Acha mdogo wangu. Ishi katika taratibu ambazo umeelekezwa. Ulienda hospitali hali ilipokuwa mbaya, na baada ya kugundulika ulipewa utaratibu, ukaishi vizuri, ukawa unafanya mazoezi, unakula vizuri na mpaka leo upo. Lakini hicho unachokifanya unaendelea kupotea, kwa sababu sasa hivi hata kiafya umebadilika ndugu wangu, kuwa hivyo. Labda tu nikwambie kitu kimoja, haimaanishi ukiwa na maradhi ndio mwisho wa maisha. Ishi kwa matumaini, ishi kwa utaratibu, maisha yanaendelea. Na ndio maana mpaka leo uko hivyo. Kuna watu wanakaa zaidi ya miaka 20 mpaka 30 wakiwa katika hali hiyo. Wewe nini kinachokusumbua? Kwa nini uendelee kupata dhambi ya kuharibu maisha ya watu wengine?
Hii hali hujawahi kuipata. Hujawahi kujua tabu ninazopitia. Hujawahi kujua shida ninazopitia na huu ugonjwa. Watu wananisema, watu wananisakama, watu wananitenga. Mwenye inaniuma, mimi ni binadamu. Sasa si bora tuwe wote tu ili tusitengane.
Dunga, wanaokutenga ni kina nani? Ikiwa kama sisi ndio sehemu ya familia tuko pamoja na wewe. Wewe unahitaji nani tena ambaye uwe naye pamoja?
Blaza, acha tu mtu kukutenga. Yaani hata yale maneno yao tu. Mimi sipendi kuambiwa mimi nimeathirika.
Sasa hata wakisema wewe wa kwanza, wewe unaogopa kusema? Wewe unaogopa kusema? Wangapi wamesema? Watu wanaanza kusema wakiwa tumboni, sembuse wewe ushakuwa mtu mzima. Hayo mawazo acha. Sasa nisikilize. Mimi sikuja hapa kupoteza muda. Lakini cha msingi hili jambo limenigusa, nikaona siwezi kulikalia kimya. Ni lazima nije nikuambie ukweli. Huo mwenendo unaoenda nao, achana nao. Acha kabisa mwenendo huo. Fanya ibada, mrudie Mungu, fanya mazoezi, pata chakula kizuri na pia ulale kwa wakati. Mimi naamini bado una safari ndefu ya maisha na kufanya mambo yako mazuri, malengo yako yatatimia, lakini sio kwa mwenendo unaofanya. Tumeelewana? Sasa ni ahidi. Unaendelea na hicho unachokifanya au kwa sasa utakaa sawa?
Blaza, unajua ni kiasi gani mimi nakuheshimu kwa sababu wewe ndo baba zangu aliyebaki. Alafu sina ndugu mwingine tofauti na wewe. Pia nitajaribu kujirekebisha, lakini naumia sana blaza.
Hapo nimekuelewa. Usijali ndugu yangu. Hilo ndio umeongea jambo la kiume. Kuwa na uzalendo. Sawa? Wewe utasimama, utagain kama zamani.
Poa kama.
Bwana brother, samahani kwanza kwa usumbufu.
Wala usijali.
Samahani sana. Kuna jambo kidogo linanichanganya. Kiufupi linaniumiza kichwa sana.
Jambo lipi hilo ndugu yangu?
Ujue mimi nina mahusiano na nani yule? Manka.
Manka huyo. Mtoto wa nani yule? Yule wale kina Chuga.
Yule ya Chuga yule, dada yake Chuga yule.
Ya.
Ndio. Yule bwana mimi nimeanza naye mbali sana. Sawa.
Yaani mbali wapi?
Yule mimi nimemsomesha, baadhi ya kila kitu ananitegemea mimi.
Okay.
Ndio. Lakini katika mahusiano yangu mimi na yeye naona kuna kidudu mtu hapa kati ambacho kinakuja kutenganisha haya mahusiano. Sawa. Sasa nimeshindwa kuchukua maamuzi mengine ambayo yanaweza yakawa mazuri au mabaya. Sawa. Nikaamua nikutafute blaza ili nikueleze, kwa sababu huyo kidudu mtu mwenyewe unafahamiana naye.
Atakuwa nani?
Sawa. Huyo ni mdogo wako fulani hivi, ana dread dread hivi, kama ni msela msela yani ile. Nani huyu?
Dogo Dunga.
Ehe, huyo huyo Dunga. Bwana Dunga ndio kidudu mtu mwenyewe ambaye anataka kunikatisha mimi mapenzi yangu na Manka. Sawa. Sasa nimekuita lengo na mazumuni uende ukaongee naye tu, aachane na Manka. Sawa. Jua nimepoteza muda wangu, nimepoteza pesa zangu. Sasa leo hii akatokea mtu tu kuja kunikatisha inakuwa ni ngumu. Si unanielewa bro?
Mimi kusikiliza.
Kwa mimi ninachoomba ni hicho. Nimekuita hapa, nimekusumbua, uje unisikilize. Naomba kuongea na mdogo wako. Aachane na mpenzi wangu.
Je, kama akikataa?
Mtakuwa mmetengeneza picha nyingine ambayo naweza nikachukua maamuzi wote mkanichukia. Sawa.
Sasa nisikilize. Mimi kwanza nimepokea na nitafanya hivyo. Mimi nitakwenda kuongea na bwana mdogo ye Dunga. Sawa? Mimi nitaongea naye. Litakalowezekana litafanyika. Ninaamini ataacha. Lakini kitu cha msingi ni lazima ujue. Huyo mwanamke ambao unasema wewe umemgharamia, umefanya hivi, lakini nikwambie tu, mimi kazi yako nakutambua vizuri.
Baba wewe muuza kahawa vikombe shilingi 100 100, usije ukaniambia leo unaweza kumgharamia mtu ukamtosheleza. Hilo jambo halipo kaka. Wewe ulimgharamia na ulifanya unapopaweza, sawa eh? Lakini haimaanishi kwamba ndo tayari ulitosha. Hawa wanawake wa siku hizi, ndugu yangu, changamoto, sawa. Wewe ulichokifanya ni sawa, na pia kuja kwangu mimi kuniita hapa na kuja kuniambia matatizo yako pia sio vibaya, kwa sababu mimi ni mkubwa na wanasema ukubwa dawa. Nimelipokea, tajaribu kuliweka sawa kwa nafasi yangu na ninaamini litawezekana. Swali linakuja, una uhakika huyu mwanamke ameshawishiwa na yeye tu na kwamba akimwacha yeye wewe ni lazima uwe naye? Una uhakika huo?
Unajua bro, kila mtu ana malengo yake na ndoto zake. Sawa. Ila ndoto hizo zinakuja kukatishwa na inawezekana mtu mmoja akaja akatisha ndoto. Sawa. Hell, mimi mahusiano yao nahisi ndio yanaanza.
Aha.
Lengo na mazumuni yasitengeneze kitu kizito zaidi, yakashindwa kuvunjika. Sawa. Ndio maana nimekutafuta, nimekwambia.
Sawa. Lakini yote na yote, ndugu wangu, sikukatishe tamaa. Mimi ninachodhani cha muhimu, nimesikiliza hoja zako na nimezipokea. Takaa na bwana mdogo, mimi nitazungumza naye. Ninaamini kila kitu kitaenda sawa, ili mradi tu kimsingi awe ni yeye tu. Maana yake inawezekana yeye nikaongea naye akawa sawa na bado asirudi mikononi mwako akawa kwa wengine. Sawa bwana?
Sawa, nimekuelewa.
Lakini usiwaze bwana. Angalia bwana.
Hamna shida.
Hii ndio wanaume huo.
Sawa.
Sawa, basi poa.
Haya shida.
Na baba,
Sawa.
unajua kuna maisha. Inabidi ifike hatua unakubali na kila kitu.
Sawa sawa.
Sasa hivi maisha yanaenda rahisi sana. Yaani usikae kuumiza fuvu kwa mtu mmoja na kupoteza. Sio, unanielewa? Mimi nimetoka kuongea na sister yangu.
Nakuelewa sasa.
Huyo sister yangu yeye mwenyewe kaniletea noma kinoma kuhusu wewe. Sijapata jibu la kutosha, ndio maana nikaona kwa vile wewe ni mwanaume mwenzangu, lazima nikwambie ukweli. Umeona? Sema ule unaona ule manka ule achana naye. Wewe mpotezee. Umenielewa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo mpotezee? Tatizo ashaamua kufanyaje? Ashaamua kumove on. Umeona? Wewe achana naye. Alafu wanasemaje? Kwa vile kaamua maisha yake, acha afanye, dunia itamfunza ni mapenzi. Alafu na pale alipoenda pale, achukui raundi pale, anapigwa chini. Alafu yeye mwenyewe atajileta.
Unachoongea ni sahihi. Naweza nikachukua maamuzi yao na kusema wewe, lakini haina mantiki upande wangu. Jua nimetumia muda mwingi sana na dada yako. Haswa biashara zangu zilikuwa zinaregarega kwa ajili ya dada yako. Unafikiri leo hii lengo langu kama lijatimia, mimi nitafanya kitu gani tena?
Sasa hao madai yako wewe, unataka mimi tena nikulipe au unatakaje? Maana naona sikuelewi. Kama unanitupia lawama kwamba umetumia vitu vingi, sawa, hamna asiojua umetumia vitu vingi ndio. Lakini mimi kama kiume nakuelekeza. Umeona? Ninavyokuelekeza natakiwa ufanyaje? Uelewe. Ule pale sasa hivi ashabadilisha maisha mengine. Wewe mwenyewe umemshindwa. Umeona? Wewe mwenyewe umemshindwa hadi unamwachia. Wewe unataka mimi nikulipe au nifanyaje?
Lengo sio kunilipa. Sawa. Sasa unapokuja kwamba unaniambia kwamba mimi nikae tu kwamba niachane naye kirahisi rahisi tu. Unajua kuna vitu vingine lazima ufikirie, wewe ni mtu mzima. Sawa. Na kila kitu nilichofanya unaelewa. Sasa wewe unakuja tu titi for tati unanielekeza kitu ambacho mimi sikielewi. Unafikiri mimi nitafanya nini sasa? Wewe sikia. Jambo linaambia sio baya. Nitadiscuss kwenye ubongo wangu. Lakini kumbuka nimepoteza hela nyingi sana kupitia dada yako. Si unanielewa?
Nalielewa hilo. Sikia mjomba wangu, ushapoteza hela nyingi, hela nyingi kibao ushapoteza mpaka hapo. Wewe kwenye pool table ushaliwa shilingi ngapi? Hela kibao naliwaga kwenye pool table. Lakini vihela vidogo vidogo tu hivi sijui ulifanya fanyaje? No, no sister yangu, wewe unashindwa kukausha na wewe.
Mbona kuwa kama una roho? Mimi mwenyewe najua maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi yanauma kinyama. Yaani bora mtu akufinye hivi, maumivu yataisha kanga, lakini kuliko maumivu ya mapenzi ukimuona tu nakumbuka, najua hilo. Na mimi mwenyewe ishanitokeaga, sema mwenyewe yule manzi yangu nilimkataga shingo nikamzika, na kunong'oneza tu wewe nikamzika. Umeona sasa hivi nishazika mapenzi, no mapenzi, no stress. Ndio maana nakwambiaje, achana na mapenzi, tafuta hela wewe. Wanawake wanakuja. Umeona? Ndio kama hivyo. Wewe kama huna uhakika, umeona sijui nini namna gani vipi una uhakika wa kupata mpenzi, unalima magamba hapo kati au Mwajuma cha utundu mimi nikuletee uishi naye. Unasemaje?
Ah, sema mama kuna kitu kimoja ulichoongea nimekielewa. Ili na mimi nipumzike na haya mapenzi, basi ngoja nikate ile shingo.
Una utani na maisha. Ukate shingo sister yangu, unamjua mimi nilivyo muhangaikia hadi unakuja kumpenda wewe. Wewe umeona yule anakikwaruza yule. Wewe sister yangu nampenda kikuzi, acha mambo ya ajabu wewe. Au usijage ukasubutu, nitakuja nitakufuta. Wewe mimi nakuletea yule Halima Magamba pale, wewe kwanza wewe anakufaa.
Manka. Vipi? Mbona ghafla tu kaa chake hapo bila taarifa?
Kwani hapa kwa nani? Si kwako?
Hapa kwangu.
Na mimi?
Mimi sidhani kama hilo ni swala la kuniuliza, maana unajua. Ila nimeuliza hivyo ni kwa na maana moja, sababu nimetoka hapa sebleni hapa. Nimetoka sijacha mtu, nimeingia chumbani mara moja. Ndio kama hivyo sijasikia hata mlango ukifunguka, sijasikia mtu akigonga. Natoka tu hivi nakutana na mtu kakaa hapo. Yaani mwenyewe nimestuka, si unajua tena.
Okay. Hii ni nini?
Hizo si dawa tu mama.
Dawa tu.
Hizo dawa ndio dawa hizo.
Dawa. Dawa ya nini?
Hiyo hapo nilikuwa nimekaa na mwanangu mmoja hapa, tulikuwa tunapiga naye story hapa ndani. Sasa nahisi kwenye kuinuka naona atakuwa kabisa.
Hivi si vidonge vya ARV?
Ya ndio, kwani mimi nimekataa? Ndio vyenyewe hivyo, lakini sasa hapo kulikuwa kuna mwanangu alikuwa amekaa
Koo hapa kwa nani?
kwangu.
Kwa vidonge vya rafiki yako vifike mpaka hapa kwako, si ndio?
Ya sababu si nilikuwa naye, tulikuwa tumekaa hapa tunapiga story kama unavyoona hapa, nilikuwa nimekaa hapa na huyu mtu nimeweka hapa hapa. Kwa hiyo yeye kainuka tu kaondoka na mimi nimeingia ndani.
Kona na mimi mtoto.
Sio mtoto yule.
Sina akili. Mi chizi. Si ndio? Yaani nimekuta kitu cha kushangaza kwako, afu nakwambia wewe unachukulia poa tu, si ndio?
Lakini Manka, mimi sioni sababu ya kulumbana, aliyekuwa nishakwambia kabisa. Vitu vyenyewe havina ushahidi hivi. Hivi ni vitu vya rafiki yangu. Kwa hiyo ina maana wewe kwenu hakuna hata wageni wanaokuja hawasahau vitu. Mimi mwenyewe kwa sijaviona ndo kwanza nimekuona hapo, nimekuona sasa hivi.
Sio kwa hili. Sio kwa hili jambo, sawa? Sio kwa hili jambo. Sasa sikia, mimi nina mashaka na wewe. Na kuomba twende tukapime.
Unajua Manka bana, napendaga sana utani. Mimi niko serious. Najiamini, niko fresh, mwenyewe unajua. Sasa kupima kitu gani bana Manka?
Unasemaje? Unasemaje?
Sasa mimi nakwambia mimi mzima, mimi najiamini, mimi kwani wewe uniamini?
Kwa hutaki kwenda kupima?
Sio kwamba sitaki kwenda kupima, ila ninachotaka kukwambia tu ni ukweli kwamba hivi vitu sio vya kwangu. Sasa unaenda kunilazimisha kupima kwa sababu ya hivi vitu ambavyo sio vya kwangu.
Okay, sawa, twende tukapime.
Wewe Manka sikia, mimi nishakwambia. Hospitali mimi pale. Kwanza mwenzio mimi naogopa kitu sindano. Kitu kinaitwa sindano mimi naogopa mwenzio. Pale mimi siwezi kwenda kusema ukweli. Wewe kama unaenda kupima wewe nenda tu, afu utanipa majibu, utakuja na majibu hapo, utaniletea majibu fresh. Ila mimi kwangu toa shaka kabisa, mimi niko fresh. Yaani mimi niko fresh kabisa.
Umekataa kwenda kupima, si ndio?
Kwani uniamini?
Natoa mbaliga zangu naenda kupima. Nikijikuta na kitu chochote katika mwili wangu, afya yangu mbaya, na wewe ndio ulosababisha, kwa kweli utanijua mimi nani. Kwa heri.
Manka? Hizo si dawa tu mwana.
Dawa tu.
Hizo dawa ndio dawa hizo.
Dawa. Dawa ya nini?
Hiyo hapo. Nilikuwa nimekaa na mwanangu mmoja hapa, tulikuwa tunapiga naye story hapa ndani. Sasa nahisi kwenye kuinuka naona atakuwa kabisa.
Hivi si vidonge vya ARV?
Ya ndio, kwani mimi nimekataa? Ndio vyenyewe hivyo, lakini sasa hapa kulikuwa kuna mwanangu alikuwa amekaa
Ko hapa kwa nani?
kwangu.
Ko vidonge vya rafiki yako vifike mpaka hapa kwako, si ndio?
Ya sababu si nilikuwa naye, tulikuwa tumekaa hapa tunapiga story kama unavyoona hapa, nilikuwa nimekaa hapa na huyu mtu nimeweka hapa hapa. Kwa hiyo yeye kainuka tu kaondoka na mimi nimeingia ndani.
Kona na mimi mtoto
Sio mtoto ya.
sina akili, mi chizi, si ndio? Yaani nimekuta kitu cha kushangaza kwako, afu nakwambia wewe unachukulia poa tu, si ndio?
Lakini Manka, mimi sioni sababu ya kulumbana, aliyekuwa nishakwambia kabisa. Vitu vyenyewe havina ushahidi hivi. Hivi ni vitu vya rafiki yangu. Kwa hiyo ina maana wewe kwenu hakuna hata wageni wanaokuja hawasahau vitu. Mimi mwenyewe kwa sijaviona ndo kwanza nimekuona hapo, nimekuona sasa hivi.
Sio kwa hili, sio kwa hili jambo, sawa? Sio kwa hili jambo. Sasa sikia, mimi nina mashaka na wewe na kuomba twende tukapime.
Ah, ya Manka bana, napendaga sana utani. Mimi niko serious. Najiamini, niko fresh, mwenyewe unajua. Sasa kupima kitu gani bana Manka?
Unasemaje? Unasemaje?
Sasa mimi nakwambia mimi mzima, mimi najiamini, mimi kwani wewe uniamini?
Kwa hutaki kwenda kupima?
Sio kwamba sitaki kwenda kupima, ila ninachotaka kukwambia tu ni ukweli kwamba hivi vitu sio vya kwangu. Sasa unaenda kunilazimisha kupima kwa sababu ya hivi vitu ambavyo sio vya kwangu.
Okay, sawa, twende tukapime.
Wewe Manka sikia, mimi nishakwambia. Hospitali mimi pale. Kwanza mwenzio mimi naogopa kitu sindano. Kitu kinaitwa sindano mimi naogopa mwenzio. Pale mimi siwezi kwenda kusema ukweli. Wewe kama unaenda kupima wewe nenda tu, afu utanipa majibu, utakuja na majibu hapo, utaniletea majibu fresh. Ila mimi kwangu toa shaka kabisa, mimi niko fresh. Yaani mimi niko fresh kabisa.
Umekataa kwenda kupima, si ndio?
Kwani uniamini?
Natoa mbaliga zangu naenda kupima.
Nikijikuta na kitu chochote katika mwili wangu, afya yangu mbaya, na wewe ndio ulosababisha. Kwa kweli utanijua mimi nani.
Wewe Manka,
Wewe
nini shida? Acha mawazo yako ya ajabu ajabu. Yaani muda wote unawazawaza mapenzi tu. Hebu ifike kuwe basi na wewe, acha mambo ya ajabu. Shida nini?
nikwambie kitu kaka, sitaki kukuvunjia heshima na sijawahi kukuvunjia heshima, sawa? Umeniona nimetulia, pita ndani, nenda kafanye shughuli zako. Nakuomba niache.
Kwa kosa kukuuliza nini shida au kosa langu ni nini? Sijakuzoea hivyo, wewe nimekuzoea mtu mropokaji mropokaji.
Nakuomba niache.
Sema basi tatizo nini, nijue nakusaidiaje. Sasa mimi nitajuaje kama labda una shida, unaumwa, shida ni nini? Wewe tatizo nini? Sema, funguka, mtoto wa kike.
Kaa wewe hapo fundi.
Ah, kamkubwa.
Ah, vipi?
Shwari.
Fresh.
Poa poa.
Poa poa.
Vipi? Naona umetoka mtaani?
Fresh. Hamna, mimi nimetoka maskani yako.
Ah.
Ya, nimefika pale lakini sijakukuta.
Nilienda Chanika mara moja ndo nageuka sasa hivi.
Okay, sawa.
Ndo naelekea mtaani.
Sikia mwanangu, mimi sitaki hata kupoteza muda. Mimi nilikuja kwako. Hivi mtoto yule msichana mmoja hivi nani yule demu wake Devi, yule dogo anauza kahawa. Hivi wewe katika wanawake wote yani hujawaona mpaka umfuate yule mtoto demu wa yule mtoto nani? Nani yule Devi?
Asema bro nini? Yule dogo atakuwa anazingua. Kwa sababu gani? Mimi nishamchana kila kitu. Nikamwambia yule dem mimi sio kwamba mimi namtaka. Yule dem mwenyewe ndo ananiforce mimi, ananitaka kila siku anakuja mtaani.
Bwana, sio kweli bwana. Wanaume kawaida watu tunaheshimiana sisi kwa sisi wote tunajua wanawake ni watu wa kudanganyika, ni watu wa vishawishi. Lakini sasa wewe yule msela unamjua?
Namjua.
Kama unamjua kwa nini usipotezee? Wewe utakuwa upige chini uendelee na mambo yako mwanangu. Unajua unafeli ujue.
Asa sio bro, kila kitu nitakuwa nafanya hivyo sasa. Maanake nilishamwambia toka mwanzo na nikamwambia mimi demu wako sina mpango kila kitambo. Demu mwenyewe anakuja geto, mimi nifanyeje? Unataka wewe demu aanze kunitangaza mimi si naniliwe.
Wewe sikiliza bwana, acha uongo bwana. Unataka kuniambia yule mwanamke yani atakuja tu mwenyewe, atakuja tu bila kumapproach bila chochote?
Ah, bro, ukweli ndo huo, ila kama uniamini hadi mimi mdogo wako leo.
Ujue wewe wajifanya ndio kidumu ya mtaa. Wewe ndio shababi mtaa huu, au sio bwana? Lakini sikiliza nikwambie, maisha hayaendi hivyo. Lazima wewe unaangalia kwanza. Wewe yule mshikaji unamjua. Na siku zote wanaume ndio tunaheshimiana. Wewe ukishajua mwanamke wa fulani hata kama amejibembelezesha au amekutega sio amefanyaje, sio kweli. Wewe ndio uangalie kwanza wewe na mshikaji mko vipi. Lakini sio kwa hali hiyo unaoifanya. Hiyo unakosea sana mwanangu.
Lakini bro, tukisema twende hivyo, yani naona kama kuna kitu fulani ambacho kinakuwa ni kama cha wivu hivi. Sasa mimi na nikiangalia na yule Devi, mimi na Devi hatuna ushikaji, hatuna wana, hatujawahi kukua pamoja, simjui alikotoka. Tumekutana tu mjini hapa. Alafu mimi siwezi kumfanyia kusudi kwa sababu mimi mwana simjui. Alafu mimi yule demu ananitaka na mimi bro siwezi kumwacha sababu atanitangaza vibaya.
Wewe dogo, oya, wewe unazingua.
Leo unaniambia wewe dogo mjui, wewe mjui Dave.
Sasa Davis wakuja tu hapa.
Wewe Dave mjui?
Sasa mimi mwanangu yule.
Ah, sio hilo tu, wewe hujui kuwa una tatizo gani?
Mimi namjua kwamba yule ni muuza kahawa na muuza kahawa na tunanunua kashata kwake, ndo ninavyojua.
Wewe hujui kuwa una tatizo gani?
Kuhusu Manka, Manka yeye ndo ananiforce bro.
Wewe ndio unaamua tu kupoteza hivyo, au sivyo?
Alafu kingine bro, mimi nahisi kama vile kuna chokochoko za wivu tu ambazo zinaletwa kwa ajili ya kutugombanisha mimi na wewe. Ila mimi nakwambia bro, mimi Manka na sio Manka tu, mwanamke yoyote atakayejipitisha mbele yangu mimi nampelekea moto, kwa sababu wanakuja wenyewe bro.
Huo ni upuuzi. Huo ni upuuzi. Wala usitarajie kwamba unamkomesha mtu zaidi ya kwamba unajikomesha mwenyewe na pia heshima ya familia unaishusha. Na kwa staili unaoenda nayo mdogo wangu, mimi nakwambia kweli, wewe utapotea. Na isitoshe kuna wakati itafika tusijuane kwa sababu hii mambo unaoenda nayo wewe utaleta ya kuleta.
Sasa bro, hizo pigo za ajabu. Kwa sababu gani? Hauwezi ukavunja undugu kwa sababu ya Manka afu na kwa sababu ya Devi tu, mtu ambaye simjui. Hatumjui kwenye ukoo wetu, hayupo, simjui. Yaani bro, kama ningelikuwa nimetembea na mkeo au hapo tungesema.
Huyo Manka ni mmoja wao, sio Manka peke yake mtaani hapa. Sio mimi nikwambia nini? Wewe nimekufuata mara ngapi wewe nakuelekeza mdogo wangu, pigo unazoenda hizi sio, lakini mwisho wa siku hutaki kuelewa. Unajifanya kichwa ngumu, sio maana yake. Kwa sababu naona
Kama utataka utaamua kuua udugu kisa Manka bro, fresh, manake mimi nishazoea sasa.
wewe unazingua. Wewe ni mzinguaji. Mimi nakwambia ukweli. Huwezi ukaendelea kutakakanya mambo ya watu, yaani magonjwa yako wewe unazidi kuzagaza, unazagaza, unazagaza sasa ndio nini hiyo?
Bro, hujawahi kukaa ukanielewa hata siku moja. Mimi nishakwambia yule mtu sina mahusiano naye bro.
Siwezi nikakuelewa vitu vya kijinga kama hivyo. Nisikuelewe vipi? Ina maana yule mshikaji ni mjinga mpaka anakuja kulalamika kule.
Sasa demu ananiforce bro, mimi nifanye nini? Ananitaka mwenyewe bro, ingekuwa ni wewe ungemwacha. Mimi atakayejitega mbele yangu ananitaka, mimi napita. Bro, mimi nampelekea moto yoyote bana.
Wewe upuuzi, wewe kwenda huko.
Mimi ndo nishakwambia ukweli hivyo.
Leo natoka jobu nimechoka kuniona. Niko zangu mdogo mdogo piskali nitaiona. Hey, pose by singer nimeenjoy kukuona. Ibwana tali mtoto anashepula kanga kichwani nywele ndefu kifuani dodo za maina. Haoni hatari bahari anataka pima mimi kina kirefu ogopi kuzama. Mzuri wa tabia sura pamoja na shape tafanya bonge.
Vipi, mbona zima muziki?
Nakujua mzee, ushakuja mzee wa kuharibu mood.
Naogopa kuibiwa ni we nini wa kiume jikaze. Vitu vidogo naregeza.
Wewe mwenyewe kifamfa tu unajijua. Usumbue.
Lete tukate basi mjomba.
Hii haikatiki.
Lete tukate basi, naona kuwa na roho gani, roho ya ajabu.
Hii haina kiuno mjomba, haikatiki.
Lete tunywe basi. Ah, lete tunywe. Vitu vidogo unakuja kumaindi mind hiyo kula tu na mind. Hapo wenyewe unajitafutia matatizo. Lete tukusaidie matatizo. Watu wengine tumeumbiwa mabalaa. Lete basi.
Sema mdogo wangu una selenge sana.
Sele.
Unapiga mbwambwambwa nyingi, matatizo kibao.
We nini hivi vitu vyenyewe vitu vidogo kama hivyo unakuja kumind mitaputapu hii.
Ah, mitaptap sio?
Unakunywa pombe, unakunywa uchafu. Shika uchafu wako. Jiue mwenyewe. Unataka kumshirikisha nani kwenye kifo hapo? Nini unakunywa pombe gani? Unaona unajiita mwanaume msela. Msela nini?
Oya, imba tarabu zako ukimaliza tembea.
Wasikiliza sasa mjomba wangu, achana na hiyo ngoma. Zima ngoma, nimekuja na jambo langu. Wewe unanitafuta nini?
Wewe
Au unataka niwe vipi? Wewe unataka wewe mtu akuelekezeje ndio uelewe yani?
kuhusu nini labda?
Kuhusu nini hujui? Yaani nini kuhusu nini yani ile hujui yani? Wa, sister yangu umemfahamu.
Mwanangu wewe ukifikaga hapo tu kwenye hizo habari za sister yako hapo tu ndo wago unamtoa mudi yani. Sababu gani? Unaona kuja kuniuliza mimi dada yako nimemfanya nini? Kipi? Wewe dada yako analala kwangu, anaishi kwangu.
Kipi hauelewi? Hauelewi. Kwani sister yangu yani ukiona hadi nimekuja hapa, ujue mambo ni magumu. Sister yangu toka jana ni kulia tu, ni kulia tu. Hamna mtu mwingine, chanzo ni wewe, hamna mwingine, hamna.
Kwa mimi mwanangu ushanifanya kikatuni cha dada yako, yani mimi kuwa namfurahisha muda wote ili mradi tu anacheka, ana relax yani. Akilia akiumia basi ni mimi. Oa babu we. Mimi nishatema na dada yako, kwa hiyo niache. Mimi na maisha yangu niache. Umenikuta leo sina muda ya kugombana na mtu. Nimekaa hapa naandika zangu nyimbo, najitungia nyimbo zangu mwenyewe, nataka niende pale kwa Mafia nikarekodi, nitoe unyama, kwa hiyo niache. Vitu fulani kusogwa, kwa hiyo tengana na mimi.
Kwa hiyo unajiona kichwa kigumu, si ndio? Unajiona nini? Wewe unajiona kichwa kigumu, kizazi kigumu ambacho kisichoelewa. Mtu akikuelekeza natakiwa umuelewe. Umeona? Unaanzisha vita na mimi. Oa mjomba, usitake kumfanya mtu aonekane mbaya basi katika jamii.
Kwa nini mjomba mara mwisho hapo umekuja unalalamika nini? Wewe mara mwisho umekuja unalalamika nini?
Mteme sister yangu.
Nimeshamtema sister yako ndo analialia huko michozi mwa mwa mwa. Kamwambia rudi na mimi.
Wewe umemtema wapi wakati jioni nimekukuta naye? Umemtema wapi wewe? Wewe sister yangu umemtema wakati jioni nimekukuta naye, unataka mpaka nikustua mjomba ni vipi nyo? Mbona ni hivi? Wewe unataka hadi nikustue?
Kumbe mkazo zwe.
Mkazuzu nini? Mkazuzu wapi? Mimi ni mkameme mjomba. Afu acha lugha za ajabu, nitakuja nikufute. Mkazuzu namjua. Mimi ni mkameme.
Umeshindwa kuvuta ubao uje unifute mimi. Wewe babu we, sikia. Sina mudi hiyo leo mwanangu. Niache kabisa yani sitaki kesi na mtu. Sitaki kesi na mtu. We chafua tu niondolee matatizo. Sawa dingi. Mimi nishakwambia habari sister yako, mimi sijui, kamuulize sister yako. Mimi sijamuoa au nishie kuleta mahali kwenu mimi.
Ah. Ah. Wewe si ni mjeuri. Wewe si ni mjeuri.
Babu, mimi shashindikana, ni mimi chizi.
Baridi mimi nitakuonesha. Wewe ni shindikana gani? Wewe shindikana gani? Shindikana. Wewe ni msela gani? Una ngewa hata moja. Unajiona msela. Wewe ni msela gani? Yaani una hata tukio lolote la kutisha la kumfanya mtu ashike kichwa. Hujapigwa hata na kijiji. Unajiita msela. Sikia. Oa. Hii ni anga nyingine. Hii ni area umeingia. Umeakanyaga mjomba.
Ila mimi najua
Wewe unajifanya si uelewi. Wewe si uelewi kitu lolote. Nitakuonesha.
unaimba tarabu tu hapa, kufanya chochote uwezi. Mchumba Dada yako, dada yako. Sasa dada yako huyo alishoboka na hela za wanaume. Sasa kaukua. Mwacheni ajiuguze huko. Mwangalieni matunda kila siku. Mimi nishajizoelea mwenzenu anadunda, tunawakanyaga na fresh. Dada yako, dada yako. He, vipi mbona hivyo tena? Ake naona michozi mwa mwa mwa. Manka. Nini shida eh?
Hivi Dunga, nikwambie kitu. Unajua umenipotezea mangapi? Unajua umeniharibia vipi?
Kwa nani? Na kukupotezea mangapi nini hicho nilichokupotezea wewe?
Dunga, usifanye hujui. Usifanye hujui chochote. Akati unajua mwanzo mwisho.
Sasa hebu jiulize Manka, kama mimi ningelikuwa najua nisingekuuliza, ila sijui ndio maana nimekuuliza, maanake umetoka kwenu huko umekuja huku unalia. Sasa mimi nifanyeje? Si lazima nikuulize nini shida?
Ushakwenda kupima afya yako.
Ah,
Mimi najuta.
kitambo sana.
Ningejua ningemsikiliza kaka.
Usilie basi. Unajua nini Manka? Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sema mimi ni mpuzi mmoja ambaye napenda sana wanawake wenye makalio makubwa. Na wewe kilichokuponza ni shepu lako. Sasa nini mama? Mchezo hauhitaji hasira, taratibu tulia.
Unaona mama? Kwa hiyo wewe hilo shepu lako ndo limekuponza. Usingekuwa na hilo shepu, kia Mungu tena usingeupata. Ah, Manka. Pole sana. Ila sasa hapo usiniletee msiba sasa, hicho kulia. Huu uchulo unajua. Weka gawane maumivu na ndugu zako. Hapa ndo kishakula chuma. Ah, Manka, Manka, angalia basi.
Nimejuta mimi. Ningejua ningemsikiliza kaka yangu. Ningejua ningemsikiliza Devi. Nakuja kujuta baadaye. Mimi jamani. Kaka! Kaka! Kaka mdogo wako.
Nini shida? Eh?
Kaka mdogo wako nimekosea.
Nyamaza sasa uniambie.
Kaka Mungu, nimekosea mimi. Kaka. Kaka. Nimeenda hospitali, nimeenda kupima. Nimeonekana na virusi vya ukimwi. Na aliyeniambukiza Dunga. Alafu nampata hapa ananijibu mimi dharau. Ananizalilisha. Amenizalilisha mdogo wako kakaangu. Mimi sitaki kuishi duniani. Mimi bora nife tu kuliko hata mateso ambayo nitakuja kupitia baadaye. Kaka, najua mdogo wako unanipenda na nilikuwa sikusikilizi.
Ila tulia basi kwanza. Ila nilikwambia kabisa, nilikwambia. Umeona sasa ubishi wako. Umeona faida ya ubishi. Ila si una uhakika unachokisema kwamba Dunga kafanya hivi?
Ndio kaka, sio uongo, sio uongo, siwezi kudanganya mdogo, lakini naumia. Bora ningebaki na Devi kuliko hata Dunga. Kanikosea sana.
Basi poa, nyamaza, nyamaza. Sawa, wewe nyamaza.
Mbona sikuelewi leo? Na unakumbuka kipindi kile unaondoka hapa unacheka, leo unakuja unalia. Kuna shida gani? Kuna msiba nyumbani? Eh? Sasa tatizo nini?
Ongea na kusikiliza.
Najuta.
Kipi kinachofanya ujute?
Devi, najuta mimi.
Nashindwa kukuelewa kwamba unajutia kitu gani.
Devi, nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Nakuomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Nakuomba unisamehe. Devi, najua nimekudharau, nimekukashifu. Nakuomba unisamehe.
Kwa hiyo kinachokuuliza kuhusu msamaha au kuna kingine zaidi?
Devi. Devi, mimi hapa
Nakusikiliza, ongea.
nashindwa kuongea Devi. Devi, mimi hapa mwenzako nimeathirika.
Umeathirika wewe.
Devi, nimeathirika mimi. Dunga kaniambukiza. Devi. Devi, Devi, nakupenda mpenzi wangu. Leo ndo najua thamani ya penzi lako. Nakuomba nisamehe, mimi nitakuvumilia hata kama unaweza kawa, mimi nitakuvumilia hivyo hivyo tu. Nakuomba nisamehe. Please, nakuomba.
Sikia Manka, muda umeshaupoteza.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo Devi. Unakosea. Nimeshakuomba msamaha, nakuomba nisamehe.
Sikia Manka, kuhusu msamaha nishakusamehe muda tu toka ile siku.
Devi, kweli umenisamehe?
Nimekusamehe haswa tena kutoka moyoni kabisa.
Kweli.
Tena nimekusamehe muda tu.
Nashukuru. Devi, rudisha moyo nyuma. Najua umenisaidia vingi sana. Umenisomesha, umenilisha, umenivisha. Unaithamini familia yangu. Lakini ni shetani tu alinipitia.
Manka, kwa leo ndo unajua thamani ya muuza kahawa. Kumbuka ulinitusi sana wewe.
Hapana, usiseme hivyo. Ashapita Devi.
Yaani baada ya kuja kupata hayo malazi ndo ukajua thamani yangu mimi.
Nakuomba nisamehe mpenzi wangu. Please, nakuomba nisamehe.
Mimi nilishakusamehe toka muda tu. Nimekusamehe zamani sana. Yaani sina kinyongo na wewe.
Kweli.
Kabisa.
Devi, nakuomba unisamehe mpenzi wangu, nakuomba turudiane. Tuwe kama zamani. Nakuomba.
Unajua Manka, kwenye msamaha mimi nimeshakusamehe muda tu. Ila swala mimi na wewe kurudiana kama zamani ni swala ambalo haliwezekani kwa sasa.
Hapana, usiseme hivyo. Devi, usiseme hivyo.
Sikia.
Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mimi nitakuwa mgeni wa nani ukinikataa? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nakuomba Devi, nisamehe.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Sawa.
Kusikiliza.
Sawa. Msamaha nimeshakusamehe. Ila swala la kurudiana naye ni ngumu.
Ndio.
Sawa.
Hapana. Mimi siwezi.
Ina maana kwamba wewe umetoka na malazi huko uje uishi na mimi tena uniambukize, sio?
Hapana.
Sasa lengo lako ni nini?
Devi, mimi siwezi. Mimi siwezi Devi, mimi nakupenda mwenzako.
Kama uliweza kuishi kwa muda huo mpaka ukaenda kupata malazi, basi utaweza kuishi tena mwenyewe. Endelea na Dunga.
Hapana.
Achana na mimi. Sikia, mimi nina maisha yangu na una maisha yako.
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda Devi.
Mimi sina mapenzi ya kinafiki design hiyo. Nilitumia muda wangu ukaona mimi ni chizi. Sawa. Ukamwona Dunga ni mtu mwenye akili sahihi na anafaa kuwa na wewe. Mimi naamini kitu kimoja. Wenye maradhi yalofanana wanatakiwa waishi pamoja. Si umetoka nyumbani umekuja hapa.
Ndio.
Sawa.
Kwa ajili yako tu.
Naelewa, lakini limeshindikana. Kwa hiyo ninachokuomba, nyanyua miguu yako, nyanyua baliga zako na miguu yako hiyo, utoke nje, ili mimi niendelee na shughuli zangu nyingine.
Hapana Devi, usinifanyie hivyo, usinifukuze na kuomba.
Naomba unyanyuke. Naomba unyanyuke.
Basi mimi nitakaa tu hivi hivi tu, lakini mimi nina wewe, mimi nakuomba.
Naomba unyanyuke, naomba unyanyuke.
Hapana.
Naomba unyanyuke.
Devi, hapana. Devi.
Niache.
Devi.
Naomba uende.
Sikiliza nikwambie. Kazi yako ya kahawa haiwezi kanifanya mimi nivae vizuri, niwe na muonekano mzuri kama wanawake wengine. Si unanielewa? Wewe una uwezo kununulia mimi gari
Ina maana kama ingekuwa kati ya ndoto zetu ningelitimiza. Lakini ndoto zetu hazikuwa hizo.
kwa kahawa?
Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa riziki. Sawa. Sidhani kama umefikia sasa unataka kuamua kukatisha ndoto zetu zile tulizopanga. Jua tumetumia muda mwingi sana katika mahusiano yetu. Lakini panapoelekea naona tunakatisha zile ndoto. Ila sasa nataka nijue sababu ni nini. Kumbuka nakuhitaji.
Sikiliza nikwambie. Hakuna sababu, hakuna chochote. Sikutaki, sikupendi kwa herufi kubwa.
Ina maana Maka leo hii ndo unihitaji na unipendi kabisa, sio?
Siku zote, so leo.
Kwa nilipoteza muda wangu tu.
Of course.
Kumbuka mimi nakuhitaji sana. Na kama nimewekeza kwako, siwezi kukata tamaa kirahisi kama unavyotaka wewe. Si unanielewa?
Siwezi kukuelewa.
Nimekuita lengo na madhumuni kujua tatizo. Sawa. Kama umeniambia haunihitaji, inawezekana kuna kitu umekutana nacho kipindi unakuja. Kwa ni mtu ambaye labda nimekutoa akili yako kidogo, yani kimawazo, mpaka ukafikia kuniambia hivyo. Naamini kwamba unanipenda sana.
Unajidanganya. Sikupendi, sikutaki. Kwanza hapa kwenyewe ninavyokaa kwako naona tu kunanuka kahawa, kashata, yani sielewi. Kungekuwa kunanuka labda kuku ningekaa.
Lakini kumbuka nimepoteza muda mwingi sana kwako.
Haijalishi.
Kwa hiyo ndio umeamua kunikataa kabisa.
Sikiliza nikwambie. Sawa. Ngoma huvuma, mwisho wake upasuka. Sasa tuseme basi.
Maka. Yeah.
Niache.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize sana. Jua nakupenda sana.
Achia mkono.
Maka, nakuhitaji.
Sikiliza nikwambie. Fanya maisha yako. Sawa? Sikutaki.
Oh, mshikaji hajapatikana tu, mimi simu nayo hapa. Nayo hapa kila mkwasu dingia minia simu ya kwenda hii. Tambo lenyewe kabisa.
Bwana kwaje?
Hebu ngoja kidogo mwanangu, dakika mbili na kucheki. Asichelewi mwanangu, dakika chache tu. Huenda akawa mteja huyu jamaa. Poa poa.
Kwa vipi?
Ah, shwari vipi?
Kwa hiyo baada ya kumharibia maisha Maka, Relax yani. Sio? Sawa ni msela muuni. Lakini kuna muda utakuwa una roho ya kibinadamu. Sawa. Kumbuka yule ni mtoto wa mtu. Sawa. Kwa kuna vitu unavyovifanya jua kabisa kwamba simuumizi yeye bali naiumiza familia yake.
Hivi kwani wewe mwanangu, wewe mambo yako ushamba utaacha lini? Yaani habari za mimi na Manka. Si nishakwambia mimi na Manka hatuko pamoja. Mara ya kwanza ulikuja ukanipigia kelele, nikakwambia simfuatilii Manka wako. Leo tena unakuja, haya shida nini sasa?
Leo sikuja lengo labda kumhitaji Manka, sawa, au kuingia kwenye mizozo ya aina yoyote. Lengo langu kwamba unatumiaje mwili wako, yani unajua kwamba una hitilafu. Sawa, ila ile hitilafu ile unataka uiongeze tena umpashike mtu mwingine. Sasa umeshampa Manka, unajisikiaje?
Najisikia fresh kwa sababu mwenyewe nilipewa dingi.
Yaani hauna hata moyo wa huruma.
Moyo wa huruma. Moyo wa huruma. Mimi kipindi naupata ugonjwa, mwanamke niliyekuwa nafanya naye ile tendo alikuwa akishangilia huku akifurahi, akilia kwa mahaba. Kumbe analia ananiua. Mimi nilijua analia ana enjoy, kumbe analia ananiua. Lakini nilipokuja kuzoea kwangu, natumia dawa, mbona kawaida tu watu wanaishi. Unapokuja kwangu usije na mada zako za Manka bana. Mimi nikajua umekuja hapa mtu wangu, msela wangu, tuongee hata vitu vya maana. Ila sio mbaya, sio kesi. Ila hapa tambo ile linauzwa 250,000 tu.
Sikia bro, sikia, nisikilize kwanza. Jitahidi sana kuwa makini, sawa? Na jitahidi uwe na moyo japo wa huruma, sawa? Kuonea huruma wenzio, sawa? Na imani wewe mwenyewe umeupata, haukupenda, kila ndio umeshakuwa. Basi jaribu kwamba ujue ulivyokuwa unaumia wewe zamani, hata yule utakayempa naye ataumia hivyo hivyo.
Ya tunagawana maumivu. Wewe uoni la? Wewe uliumia afu mwenzio anaumia, uoni la? Ila sema nimependa kitu kimoja. Ni mtu ambaye unajali sana afya ya kila mtu. Ni kweli, ila sometimes ndio hivyo ishatokea sasa, huwezi ukafanya chochote, maji yashamwagika yazoleki. Ikiwezekana mpeleke ukamtibu. Wewe si bosi unagaramia mihela nini yote. Pambana pia, pambania afya yake.
Leo nazungumza maji yameshamwagika yazoleki. Na maana kitu ulivyokuwa unafanya ulikuwa uelewi, sio? Sikia. Kuna baadhi ya familia usijaribu kuzichezea. Sawa? Utakuja kuishia pabaya sana.
Sawa. Asante kwa ushauri wako.
Wewe una ushauri nakwambia uwe makini sana familia nyingine. Utakuja kufanya kitu kibaya ambayo utakuja kujutia katika maisha yako yote.
Kufanywa kitu gani?
Hapo si una virusi una enjoy, unaambukiza watu afu unakaa unapiga simu nini kibao.
Hebu rudi nyuma kwanza kwenye kauli yako hapa kufanywa. Mimi nifanywe kitu gani? Kuwa na adabu bana. Tuheshimiane. Sijui kanifanya kakuchenchia hapa. Tulikuwa tunaongea fresh, tunaongea peace tu fresh. Unaweza ukamaliza maneno yako ukatembea, maana naona unaniimbia ngonjera tu hapa tarabu nyingi.
Okay, poa. Ila kuwa makini sana.
Asante kwa ushauri wako, ushauri na saa.
Kuwa makini.
Ukikutana na mteja anatafuta simu niambie, sawa? Haina noma, ukikutana na wengine pale hivi kaa nao kama hivi ulivyokaa na mimi washauri. Maana nakuona siku hizi ndugu yangu umekuwa mshauri, umeacha kuuza kahawa.
Kila ukija matatizo. Haya, shida nini leo?
Ndugu yangu unachukulia kawaida sana. Unachukulia poa poa. Yaani una uchungu wowote hapo wewe unaona upo sawa sasa hivi. Yaani upo sawa.
Na mimi niko fresh sababu siumwi, sina chochote kinachonisumbua, mimi niko fresh kabisa.
Nilikwambia kabisa kaa mbali mita 100 na sister. Kwani unapita tuonane wabaya? Alafu sote ni vijana shari yangu. Kwa
Mimi nishasema kabisa sitaki matatizo na mtu. Kwa nini mniache nikatulia na mimi mtoto wa mwenzenu? Mbona hivyo? Wewe sister yako mimi nishakwambia mara ngapi mimi siko tayari, siko na sister yako. Eh? Au maswala ya sister yako anakuja vipi sasa? Mimi sishaachana na sister yako. Nini shida sasa?
Yaani juzi nilikufuata nikakuuliza sister yangu analia kwa sababu gani? Unajua kabisa chanzo ni nini? Alafu umevunga mvungo. Hivi mtu akifanya kitu kibaya kwa binadamu kama nyinyi mwenye roho za kinama, hivi wataonekana ni waajabu kweli? Hivi mambo gani au unakuja kuleteana? Sasa hivi hapo roho yako ipo safi, yani roho yako nyeupe kabisa kama maziwa. Nikwambia mteme sister yangu. Ndio nini sana kuja kufanyiana? Mambo gani unakuja kuleteana?
Unajua nini mwanangu? Hicho unachokiona ni kawaida tu mbona kwa binadamu.
Eh?
Mimi mwenyewe unaniona. Sikupenda kuwa nao. Mwenyewe nililetewa tu. Kwa kama mimi mwenyewe nililetewa, kwa sioni haja kwa sababu kila mtu ana hatima yake ya maisha unajua.
Kuona sambaza upendo kwa watu wasiokuwa na hatia, ma innocent, si ndio? Machali kama nyinyi machali kama nyinyi anatali kama nyinyi shamba shamba kama nyinyi mtakiwa hata mtoke duniani.
Oh, tulia basi. Oh, tulia tulia basi. Tulia basi. Oh, niachie basi.
Hivi mtu akikufanya kitu kibaya, nimekuachia.
Tulia babu.
Mtu akikufanya kitu kibaya, wewe unajua mimi sister yangu nimegharamika kiasi gani?
Afu sikia.
Hadi ana survive unamuona peace kali. Sister yangu anang'aa, unakuja kumpenda. Unajua mimi nimegharamika.
Oh, tulia babu. Mimi mwenyewe wazazi wangu tulia basi.
Unajua tumeachaje kwenye familia yetu afu unakuja kuchukulia.
Wapiga mboyo sana.
Hivi nitulie, unaniambia nitulie, utanituliza na nini? Utanituliza na nini?
Mwenyewe wazazi wangu waligharamika vile vile kwangu.
Oh, wewe.
Unajua, mwenyewe nimeletewa sijapenda unajua.